Kundi la Hezbollah limesema kwamba litalipiza kisasi dhidi ya Israeli baada ya shambulio la vifaa vya mawasiliano. Kundi la Hezbollah la Lebanon limesema katika taarifa yake siku ya leo kwamba katibu mkuu wa kundi hilo atatoa hotuba siku ya Alhamisi kufuatia mlipuko wa vifaa vya mawasiliano kote Lebanon siku ya Jumanne. Hezbollah imeahidi kuendeleza operesheni zake za kijeshi dhidi ya Israeli kwa kuunga mkono ukanda wa Gaza siku moja baada ya mlipuko wa vifaa vya mawasiliano vya wanachama wake. Chama hicho kimesema katika taarifa yake kwamba uungwaji mkono wa Gaza ni tofauti na kile ambacho amekitaja kuwa ni adhabu kali ijayo kwa adui mhalifu kwa mauaji ya siku ya Jumanne. Hezbollah ambayo imeombeleza vifo vya wapiganaji wake wanane akiwemo mtoto wa mbunge wa Hezbollah. Waziri wa afya wa Lebanoni amesema idadi ya watu ambao wamejeruhiwa kutokana na mlipuko huo ni watu 2750 pamoja na waliokufa 9, akiwemo msichana wa miaka 8, akieleza kuwa takwimu hizo sio za mwisho bado. Waziri wa Lebanoni ameeleza wakati wa mkutano na waandishi wa habari kwamba majeraha mengi ni mabaya, akibainisha kuwa ni pamoja na majeraha ya uso, mikononi na katika eneo la tumbo pamoja na macho, na kuongeza kuwa zaidi ya hospitali takribani 100 nchini Lebanoni zinapokea majeruhi. Hezbollah imetangaza kutokea kwa mlipuko katika vifaa kadhaa vya kupokelea ujumbe ambavyo vinamilikiwa na idadi kubwa ya wafanyakazi katika vitengo pamoja na taasisi mbalimbali za Hezbollah. Chama hicho kimeongeza katika taarifa yake kwamba baada ya uchunguzi, ukweli wote, data pamoja na taarifa zilizopo, tunamtaja adui Israeli kuwa amehusika moja kwa moja kwa uhalifu huu, aliongeza raia mmoja na kuahidi kulipiza kisasi cha shambulio hilo. Kwa upande wa serikali ya Lebanoni imelaani kile ambacho amekitaja kama ni uhalifu wa Israeli ambao unajumuisha ukiukaji mkubwa kabisa katika mamlaka ya Lebanoni na ni uhalifu wa viwango vyote. Baraza la mawaziri limesema kwamba serikali inaanza mara moja kufanya mawasiliano yote muhimu na nchi nyingine na Ulaya pamoja na mataifa ili kuiwajibisha Israeli kwa uhalifu huo. Israeli bado haijazungumza tuhuma hizo za Lebanoni, lakini runinga ya taifa ya Israeli imenukuu baraza la mawaziri kwamba imetoa angalizo kwa mawaziri wote kutotoa matamshi yoyote. Shirika la usalama la ndani la Lebanoni limesema vifaa vya mawasiliano vimelipuka katika maeneo kadhaa ya Lebanoni pamoja na vitongoji vya kusini na kusababisha majeruhi wengi. Katika taarifa yake, shirika hilo limewataka wananchi kuondoka barabarani ili kurahisisha matibabu ya majeruhi na kuwapeleka hospitalini. Afisa wa Hezbollah amesema kulipuka kwa vifaa vyao vya mawasiliano ndiyo kumeingiliwa pakubwa kabisa na usalama wao wa kikundi hicho karibu mwaka mmoja tangu vita vya Israeli kuanza. Mwandishi wa habari kutoka katika shirika hilo ambaye alikuwa katika kitongoji cha kusini aliona watu 10 wenye mafungamano na Hezbollah wakivuja damu. Shirika la habari la Irani limetangaza kuwa balozi wa Irani nchini Lebanoni pia amejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya mtandao ambayo yalilenga Lebanoni pamoja na Syria bila kutoa maelezo ya ziada. Kwa upande wake, ubalozi wa Irani umethibitisha kuwa balozi huyo alipata majeraha kidogo na yuko katika hali nzuri tu. Mwandishi wa BBC amethibitisha kuuawa kwa mtoto wa mbunge wa Hezbollah Ali Amani katika shambulio hilo na kujeruhiwa mtoto wa mbunge Hassani.